Na wakaweza vile vile kuleta kitu ambacho kinatakiwa kikamilifu kwenye eneo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio tafsiri ambayo inapatikana kutokana na reaction ya mashabiki kwenye mitandao baada ya kuona nahodha wao akiwa anakosekana. Lakini nikija labda kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla, nafikiri El Merreikh atawapa tathmini ya kutosha Young Africans ya kujua ni kwa umbali gani wamepiga hatua mpaka sasa hivi chini ya mwalimu Gamondi. Yaani licha ya ubora ambao wamekuwa wakiuonesha, lakini nafikiri kuna kipimo ama kuna tathmini ambayo Young Africans wataipata.
Watawapa ile testi ladha.
Yes, yani ni sawasawa na kwamba huku ulipokutana labda na KMC, ulipokutana na JKT, ulipokutana na Asas, ulikuwa unapigana na maadui wadogo wadogo.
Ndio.
Sasa ukiwa unaitafuta makundi, manake hiyo ni level nyingine, unataka sasa ku level up, manake kidogo adui anakuwa mkubwa mkubwa, anakuwa mzito hapo kidogo. Kwa hiyo hata ukimpiga huyo sasa unajua yes, hapa sasa nimemaliza kweli kiunzi. Kwa hiyo nafikiri kuna tathmini ambayo Young Africans wataipata, kuna kipimo ambacho watakipata. Of course ukiangalia El Merreikh nao ni kwamba kuna changamoto zao, lakini bado sio timu ambayo unaweza labda ukailinganisha na timu ambazo Young Africans wamekutana nazo kabla. Kwa hiyo kuna nyongeza ambayo Young Africans itabidi pia na wao waiongeze kwenye kile ambacho wanakifanya ili waone wanapata matokeo kikamilifu dhidi ya mpinzani kama El Merreikh. Kwa hiyo nafikiri kwa namna yoyote ambayo El Merreikh watauapproach huu mchezo, kama wataamua kukaa nyuma, pengine kama itakuwa ni sehemu ya matayarisho yao ama kile ambacho wanatazamia kwenda kukifanya, basi watakapokuwa wanazuia sio sawa sawa na watakapokuwa wanazuia, sio sawa sawa na walivyokuwa wanazuia wapinzani ambao Young Africans wamekutana nao kabla. Yaani atakavyozuia El Merreikh maana yake atazuia kiufanisi zaidi, na ndio maana unakutana naye katika hatua ambayo ukimtoa maana yake unaingia kwenye makundi moja kwa moja. Kwa hiyo bila shaka kwamba kipimo chake sio chepesi mwisho wa siku. Na hata kama atasema bwana aje ashambulie kwake, maana pia kuna maswali ambayo atakuuliza vile vile. Yaani hawezi tu akaja akawa mtupu ikawa butu moja kwa moja kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Hapana. Kama atajaribu kuja langoni kwako, maana kuna maswali pia ambayo El Merreikh atakuuliza na anaweza akawa magumu wakati mwingine, itabidi pia tuone unayajibu kwa ufanisi kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri kwa mtazamo wangu kuna tathmini ambayo Young Africans wataipata, na kama watafanikiwa kuvuka, maana yake kuna kipimo kizuri na kuna mwafaka mzuri zaidi ambao utahisi kwamba umepatikana kwa upande wao, licha ya kwamba wamefanya vizuri mpaka sasa hivi.
Jobu, Yanga wapo katika wakati mzuri sana kusema ule ukweli, kwa performance kwa ujumla wake, kuanzia michuano ya Ngao Jamii, ukija kwenye ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, ukija kwenye mechi za kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na confidence yao iko juu kweli kweli. Lakini pamoja na confidence ambayo ipo juu, wanakutana na timu ambayo ina experience sana katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatua ya makundi wao kuingia ni kitu cha kawaida, robo finali ni kitu cha kawaida. Hebu tutazame experience ya El Merreikh kuelekea mechi ya kesho, inaweza kuleta tafsiri gani dhidi ya Young Africans?
Wanaweza kawa na hiyo experience, lakini kwa kipindi hiki ambacho wanaenda kukutana na Yanga, Yanga anaonekana ni favorite zaidi ya Merreikh kutokana na matokeo yake ya hivi karibuni, lakini recently pia Merreikh hajakuwa akifanya vizuri sana, ukijumlisha na changamoto ambazo taifa linalotoka wanachokipitia kwa sasa, inamfanya Yanga kuwa favorite zaidi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndo maana sasa hivi unaona watu wengi wanaangalia zaidi Yanga, wanaizungumzia zaidi Yanga kuliko Merreikh. Msimu uliopita wakati Yanga anakutana na Hilal, watu walikuwa wanaizungumzia zaidi Hilal kuliko Yanga.
Sahihi.
Ukubwa wa Hilal jinsi ulivyo, kwa watu walizungumza Hilal kwa ukubwa kuliko Yanga. Ukiona mnaenda kwenye mechi ambayo mpinzani wako anazungumzwa kwa ukubwa zaidi kuliko wewe, that means yeye ni mkubwa kuliko wewe kwa nyakati hiyo ambayo mnakutana. Na kuelekea kwenye mchezo huu anayezungumzwa zaidi ni Yanga kuliko Merreikh. Watu wanasubiri kuona Merreikh atafanya nini mbele ya Yanga na sio Yanga atafanya nini mbele ya Merreikh. Kwa hiyo doubt pekee ambayo inakuja kwa Yanga ni kwamba labda hajashiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa kwa muda mrefu, labda for over 20 years. Lakini kwa hivi karibuni, kwa hii miaka miwili, kwa maana kwamba kuanzia msimu jana ambao umefika fainali na timu yake jinsi ilivyoanza msimu huu, yeye ndo anazungumzwa kwa ukubwa zaidi. Pengine anaangaliwa namna ya kurudia kile ambacho alikifanya msimu uliopita kwenye hatua hizi. Na kama ingekuwa labda kwa jinsi ambavyo Yanga ameanza, angekuwa anashiriki shirikisho, watu wangekuwa wanamwangalia kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaweza kafika tena fainali kwa mara nyingine.
Yeah.
Lakini kwa sababu hayuko shirikisho, yuko kwenye klabu bingwa, sehemu ambayo ina timu ambazo ni kubwa zaidi kuliko shirikisho, Watu wanasubiri kuona Yanga atafanya nini tena huku kwenye klabu bingwa, tofauti na kile kilichofanyika kwenye shirikisho. Yaani angekuwa yuko shirikisho moja kwa moja angekuwa anamweka ni moja kati ya watu ambao huenda kawa anagombea ubingwa. Kwa sababu ya namna ambavyo msimu alivyomaliza na namna alivyokuja kuanza huu msimu mpya, wangekuwa wanamchukulia hivyo. Lakini kwa sababu huku ni stage nyingine au ni sehemu nyingine, kwa watu wanasubiri kuona utafanya nini sehemu ambayo for over 20 years ulikuwa unakosekana.
Yeah.
Lakini mimi matazamio yangu kwanza ni kwamba naona ana 80% ya kufika kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kuvuka au kuto kuvuka itategemeana na kundi atakalopangwa. Lakini kwa sasa hivi naye jinsi anavyocheza, unaona kama ni mtu ambaye ana uwezekano au ana possibility ya kuchukua alama 9 za nyumbani kama atakuwa amefikia kwenye hatua ya makundi.
Okay, sawa. Tumeupembua mchezo huo, lakini kama ilivyo kawaida yetu lazima tuweke tathmini tu ya kikosi hapa, na haya ni maoni yetu, mtazamo wetu, lakini mengi zaidi tunamwachia Gamondi. Kianza na Hatimu Anuari, pia utaweka kikosi chako mezani na George Job. Hatimu, wewe una matarajio yako kikosi ungependa kiweje kwa siku ya kesho upande wa Young Africans?
Mimi ningeanza na Diarra golini. Namba 2 ningeenda na Tohola Yao. Namba 3 ningekwenda na Lomalisa. Katikati ningekwenda na Jobu pamoja na Baka. Ningekwenda na viungo wawili wa chini, Mudathir pamoja na Aucho. Pembeni kulia ningeenda na Max. Katikati kama namba 10 ningeenda na Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Namba 11 ningeenda na Azizi. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji wa kati ningeenda na Konkoni.
Okay. Ni sawa.
Hafidhi Konkoni.
Inde.
Anwar Binde.
Lete bwana kikosi chako.
Kosi la Anwar Binde hilo hapo, hebu tulisikilize.
Yeah, mimi Diarra no doubt.
Golini.
Yes, lakini pembeni ningeenda na Yao. Kulia naenda na Kibabage. Kushoto. Yes, yeah, kulia Kibabage ndio.
Kibabage. Huku yao yao, huku Kibabage.
Katikati Jobu na Baka. Kwa sababu mwamnyeto hayupo.
Yeah.
Jobu na Baka, alafu juu yao Aucho na Mudathiri. Yes, alafu juu yao zaidi namweka Azizi. Sawa, pembeni kulia atatokea kushoto